We Dizo. Amka basi, nimeshafika. Dizo. Eh, mbona unaogopa hivyo? Mbona unaogopa? Kweli? Unanipenda kweli wewe?
Nakupenda.
Basi sawa. Nakupenda pia. Vipi?
Mbona unaingiaje humu ndani?
Nimekuja kawaida.
Kawaida kivipi wakati mimi mlango nimefunga na sijasikia kugonga, sijainuka kufungua mlango?
Usiwe na wasiwasi bwana. Mbona kuwa hivyo? Mbona kuwa hivyo wewe?
Usinisogelee.
Eh? Njoo bwana, sasa wewe uliniita afu unanikimbia.
Nataka kwanza uniambie nielewe umeingiaje humu ndani.
Mlango uliacha wazi.
Nimefunga mlango. Yaani mimi na akili nimefunga mlango wangu.
Sasa mimi nimeingiaje jamani? Mlango uliacha wazi. Njoo bwana tuongee. Njoo bwana. Njoo baby. Njoo nikuelekeze.
MZIWANDA.
Tuongee bwana, si uje. Makubwa haya. Eh? Sasa niachia chumba tena. Bibi. Bibi. Mimi naenda kisimani.
Beka. Mambo vipi? Rudi kabisa. Ah, usinikalishe kihivyo sasa.
Sasa wewe Njunju, mimi ndo nimekuita hapa. Alafu nakwambia ukae, unaanza kuniambia sijui utanikalishaje kivyo. Ndo nini?
Haya poa, ngoja niketi. Eh. Haya sasa, niambie sasa umeniitia nini? Vipi? Kuna shida?
Shida ipo tena kubwa sana.
Yaani Beka bana, ushaanza masiala yako. Sasa kuna shida gani hapa? Au kisa mimi nimechelewa kufika au?
Sio kukuchelewesha tu. Njunju, hivi wewe ni wa kutoka na mpenzi wangu?
Ushaanza sasa masiala yako zaidi. Ndio mimi nikwambia wewe unaanza masiala. Sasa mimi natoka na demu wako, demu wako gani? Ah, Beka acha uzinguaji. Sio mimi kuchelewa hapa ndo anze kusema natoka na demu wako. Hiyo ni uzinguaji kichaa wangu. Mimi nakwambia haki ya Mungu.
Njunju, wewe ukiniangalia mimi hapa nipo kwenye masiala. Nachekesha hapa sasa, si ndio?
Sio kwamba unachekesha. Ila wewe mwenyewe shida ni moja tu ndugu yangu. Wewe mimi nimechelewa, umeniita tangu zamani nimechelewa. Alafu nafika hapo unaanza kuniambia natoka na demu wako. Mimi nitoke na demu wako? Mimi ninatoka na demu wako wakati mimi unajua kabisa mtaani hapa nimeshatangaza kwamba kote kwamba mimi nakuja kuoa tena namuoa Salma. Ah, mimi natoka na demu wako wa nini tena wewe? Ah.
Ah, kumbe unajua kama mpenzi wako wewe ni Salma. Lakini kwa nini unamfuata mpenzi wangu mimi Hadija? Kwa nini?
Simfati. Mimi sitoki na Hadija, natoka na Salma tena nakaribia kumuoa. Mtaa wote huu anajua kwamba mimi namuoa Salma. Wewe nikwambie mara ngapi Beka? Mwoa kwa mtoto hivi wewe. Ah. Masuala mengine ni ya kipumbavu. Eti natoka na Hadija. Mimi Hadija, Hadija. Ah, wewe unazingua kweli yani.
Ah, kweli watu mnajua kujitetea.
Yaani katika hili kweli hivi mimi nimesikia kwa masikio yangu mtu anakuja ananifuata, ananiambia kuwa rafiki yako Njunju anatoka na mpenzi wako. Kwa nini siamini? Kwa nini? Eh?
Yaani kumbe umesikia. Nawe nikakwambia wewe kuwa na akili. Mbona unakuwa kama vile 9 Disemba ndugu yangu? Kuwa na akili. Mimi sitoki na Hadija, na huyo aliyokuambia inabidi umfate na umwambie akupe habari kamili. Kwa sababu mimi nimezungumza ya kwamba sitoki na Hadija, hauniamini. Haya, hao waliokuambia ndio unafikiri wamekwambia taarifa za ukweli? Kuwa na akili. Ndio maana nakwambia yani uwe na akili timamu. Eh? Eti natembea na Hadija kweli? Muda mwingine usituite hivi ukawa unatutoa kwenye kazi zetu. Unajua mimi nilikuwa nafanya kazi gani kule? Yaani mimi nimekuheshimu kichaa wangu, nimekuja hapa unaanza kuniambia nini? Hii ni 9 Disemba ndugu yangu, tunatumia akili kabla ya yote.
Eh? Mtu amenifuata kaja kuniambia amekuona kwa macho yake mawili hivi. Yaani upo na Hadija mpenzi wangu mimi mmekumbatiana. Hivi taachaje kuamini hapo eh?
Beka, sikia nikwambie kitu kimoja. Ya kuambiwa changanya na yako. Tena haswa hizo akili na maneno mbalimbali.
Hapo hapo ya kuambiwa nimechanganya na yangu na yale mazoea ulionaye nikaamini kabisa kweli unatoka naye.
Sikia, kwani wewe nikikukuta na shemeji yako Salma wewe unapiga story, mimi nitasema ni mchumba wako au ni mpenzi wako?
Lazima niwe na mipaka. Siwezi kuvuka mipaka kwamba najua huyo ni shemeji yangu afu nifike nimkumbatie ni mchumu. Ni kitu ambacho hakipo.
Hapana. Sikia nikwambie sasa. Yaani iko hivi. Hadija ni shemeji yangu, atabaki kuwa shemeji yangu na wala siwezi kuvuka mipaka yangu. Kwa hiyo mimi nikuache, yani nikuache uwe huru. Wewe kuwa na amani. Hadija namheshimu kama shemeji yangu na atabaki kuwa shemeji yangu forever. Sawa eh? Wewe ni rafiki yangu. Asitugombanishe mtu ambaye anakuambia kwamba mimi natoka na Hadija. Sawa? Kwa hiyo baki na amani kabisa. Mimi nataka niende nikafue. Kuwa na amani sana kakaangu. Sawa?
Na basi hamna shida, lakini sasa naomba basi uwe na mipaka. Maana watu wanavyoona mtaani kule, mnavyoweka yale mazoea, wanahisi vibaya.
Wala hamna shida. Hamna shida kabisa. Ni ukweli mimi najitambua na ninajielewa. Kwa hiyo kaka, mimi niko hapo nataka niingie kufua hapo.
Basi sawa, hamna shida.
Haya poa, hamna shida.
Haya poa. Sawa sawa. Lakini siku zote kauli na maneno hujenga. Sasa wakati wa kujenga, ila usikute kweli anatoka naye huyu. Sawa, lakini ngoja niende kwanza nikamwone Hadija naye nimsikilize anasemaje.
Sema watoto wa 9 Disemba leo tumeokota mali. Twende watoto wa Disemba leo tumeokota mwali. Ah, shauka bwana, mimi nakuja na mafulani nimetokea huko nakata. Yaani hata kunibariki mwanangu furaha yangu.
Shida sio kukubariki mwamba. Wewe ndio kichaa wangu. Na unajua kabisa sisi hapa ndo 9 Disemba.
Naam.
Ehe, nipe kwanza hebu njoo.
Mwanangu, yaani kwanza nabonga na furaha. Yaani unajua furaha nilionao. Yaani siwezi hata kujua nianze kulieleza vipi kwa ukubwa. Sijui nianze wapi, sijui nianze mashariki, sijui nianze magharibi, yaani hata sijui nianze wapi mwanangu kueleza furaha nilionao leo moyoni mwangu. Yaani noma.
Yaani wewe kweli wewe ni 9 Disemba.
Yeah.
Sasa nisikie. Kwa hiyo wewe furaha yako unakuja kunieleza na mimi. Ila ni kitu ambacho kinachohitajika. Sasa nipangilie hiyo misondo ambayo mimi naweza nikaielewa.
Yaani kwa hiyo mwanangu, kwa furaha yangu mimi haifai kukwambia wewe.
Ah, wewe. Yaani hapa ni pa 9 Disemba.
Twende. Watoto wa Disemba leo tumeokota.
Tumeokota mwali.
Oh, aiza hapo mwanangu, si unajua?
Nyingi sana.
Sasa nikupangilie mwanangu.
Eh.
Sasa natoka zangu jobu. Nafika au maeneo hapo kuna ka shop hapo. Nimefika hapa nimekutana na yule mtoto yule, mjukuu wa bibi nani yule? Mjukuu wa bibi nani hivi?
Nani? Ashura au Hadija?
Sio Hadija wala Ashura. Kiki binti fulani hivi cheupe cheupe hivi afu kifupi kifupi hivi.
Cheupe kifupi. Ah!
Hapo hapo, ehe, hapo hapo.
MZIWANDA.
Hapo hapo mwanangu. Si unajua leo nimekutana naye.
Ehe.
Nimempa misondo, nimempangilia. Mtoto kapangika.
We, kwa hiyo maana kwamba wewe umekuwa nuu, ye MZIWANDA ni nuu MZIWANDA. Ah, kudadadaeki.
Ehe, si unajua? Mtoto kapangika mwanangu. Baada ya mtoto kupangika nimempa misondo mimi namuelewa nini. Afu nachoshangaza mtoto kaniambia anakuja paka aje? Anakuja geto.
Na hivi Zainabu alikuja nyumbani?
Zai. Ndio alikuja.
Shida yangu ni suke.
Ukusuke?
Tena nywele zangu hazina hata ushirikiano na binadamu. Nipo vuu tangia juzi.
Sasa wewe mbona umezifumua tu yani ghafla ghafla tu?
Na maana msusi upo unajulikana hapa kijijini ni Salmada.
Aha, subisa nikwambia kitu shogangu. Yaani hapa nimekuja unipe ushauri.
Ushauri gani? Wa kuolewa au?
Achana na kuolewa. Nataka niende Dodoma nikafanye kazi.
Kazi?
Ndiyo, kazi za ndani.
Kabisa? Salima.
Mbona unanishangaa?
Sio kama nakushangaa.
Ila
hizo kazi za ndani mama yako anakupenda?
Ananipenda na ndio maana ameniruhusu niende.
Yaani, hivi kazi za ndani unazijua unazisikia?
Nazisikia tu.
Ushakuuzwa wewe?
Kuuzwa?
Unashangaa nini? Cha ajabu kipi?
Yaani mimi niuzwe?
Yaani mimi Salma ninachokushauri kama rafiki yangu, na kuomba kazi za ndani usiende kufanya. Yaani anaweza kukufuata hapa anakulaga, lakini ukifika kule ukawa changodoa.
Hadija, kwani wewe ushawahi kufanya kazi za ndani?
Hapana, mimi sijawahi kufanya, ila dada yangu.
Sasa yeye alivyoenda kufanya hizo kazi za ndani, nini kilimtokea?
Yaani mimi dada yangu aliondoka hapa na shauka kisa kwenda Dar. Kufika kule akawa anauza.
Sasa Dar es Salaam na huko nilipokuambia, mbona ni vitu viwili tofauti?
Hivyo Salmada, una akili kweli? Yaani Dar na Dodoma tofauti yake nini sasa?
Ila kweli, na ndio maana nikaja kwako unipe ushauri. Ila ni bora tu nisiende. Au wewe unaonaje?
Mimi naona tu bora usiende, maana ukienda kule utaenda kuteseka. Yaani utakuwa changodoa. Kama ukupenda rafiki yangu na kuomba usiende.
Nilipata mawazo kwamba yani nitakumisi ujue.
Ndio inabidi sio usiende, unanionaona hapa kijijini.
Ah, mimi siendi tu bwana.
Ila Salmada, haya ni maamuzi yako, kuchagua kusuka au kunyoa.
Nimeshafanya maamuzi. Nimesema siendi.
Ni juu yako hiyo. Ukitaka uende, ukitaka usiende. Mimi yote tu sawa. Ukienda nakubali, ila ukiacha kwenda sawa.
Sasa mimi ndo nimeshachagua siendi. Mbona umenikata jicho?
Sasa anakuja saa ngapi? Isije ikawa mimi nikawa nimekuja kulala hapa pembeni hapa. Unajua tena nyie wenyewe.
Anakuja saa 4 usiku mwanangu.
Kwa hiyo sasa hivi nianze kufanya tiketi za kutafuta nyumba.
Inabidi msela wangu, si unajua.
Kwa hiyo mimi mwanako unaniasi.
Ah, mimi sikukatai. Wewe damu yangu, si unajua. Ikikatwa hapa damu yangu na damu yako mimi damu hii, damu moja. Yaani maana kwamba chako wewe, changu mimi. Cha kwangu, sio cha kwako wewe.
Ah.
Eh, si unajua.
Ila unazingua lei.
Nazingua wapi mwanangu?
Sikia lei dizo. Ni kitu hicho kimoja. Chako changu, changu chako. Sawa? Hiyo ndo kauli. Demu wako wangu, demu yangu shemeji yako wewe.
Ah, hiyo
Sasa sikia. Mimi acha nimheshimu shemu. Sikaisha kuwa shemu. Kwa hiyo mida saa ngapi hivi anadondoka hapa?
Mimi hapa kaniambia anadondoka saa 4.
Saa 4.
Eh, hiyo night night hiyo.
Da. Basi mimi ngoja nifanye kitu kimoja. Nianze kutoka sasa hivi nikatafute chimbo. Isije mwisho wa siku nikawa nimekosa chimbo afu tukazinda wote.
Hiyo itakuwa uongo.
Poa.
Kwa hiyo kufua umesahau.
Kufua nini tena?
Na kufua.
Ah.
Kama nitakusaidia.
Wewe nisaidie umalizie, unajua hata mtoto akikukuta, uwe umekaa peke yako kuliko tukute wawili. Akitukuta wawili nafikiri ataingia.
Eh, na ataingia tusimsela wangu tunakaa nje tunapiga story, yeye anaingia ndani, kwani kuna ubaya gani?
Ah, we ubaya upo. Hebu just imagine kwamba Monday. Unajua nini? Mimi sijasahau wewe, wewe ni 9 Disemba.
Nakubali.
Ah, bwana kaka.
Mimi acha mwanangu mimi ngoja niendelee kukufulia hapa maana naona ulikuwa unajifulisha fulisha. Nisema huyu mwanangu mchafu. Sema haina shida kwa sababu ni msela wangu au familia yangu. Siwezi kuitenga lakini leo.
Nimekuangalia tu.
Mzee Kitumbo huyo. Yaani hapa nitamwambia tu mama ampigie simu aongee naye kwamba mimi nimeshagaili kwenda.
Sawa.
Sijui kamsalimia mzee Kitumbo.
Huyu hapo kuna bora yake na tumbo kubwa kama pakacha la embe.
Wewe akikusikia.
Tufunge bakuli.
Wewe naye mbea.
Angalia huko.
Nyie watoto.
Abe.
Abe.
Anko Hadija njoo.
Nakuja.
We Salma.
Abe.
Babako yupo nyumbani?
Ndiyo yupo.
Ah, Sawa, ndo naenda nyumbani.
Ndo naenda?
Eh, na shida naye.
Twende. Twende.
Ngoja nije mjomba.
Mama mwanangu.
Ba mdogo, shikamoo.
Marahaba, hujambo mwanangu?
Sijambo.
Za nyumbani mama?
Nzuri tu, za huko utokako.
Nzuri. Salma, umenigaa mwanangu, hutaki hata kuja?
Hapana.
Eh.
Mishe mishe tu za nyumbani.
Au umetuchukia mwanangu?
Hamna, siwezi kuwachukia.
Ah, basi sawa mwanangu. Nikaa najua labda mwanangu labda umetuchukia.
Anko, shikamoo.
Marahaba, hujambo anko?
Sijambo.
Za siku mjomba?
Nzuri.
Mnaendeleaje?
Tunaendelea salama.
Hamjambo kabisa.
Hatujambo.
Ndio. Dada yupo nyumbani?
Yupo, ataenda wapi?
Anko. Niko nataka nifike nyumbani hapo, nimsalimie dada, niende kwa bwana mkubwa hapo. Nimekuona huko mitaa ya huku.
Ndiyo, Hadija aliniita nije nimsuke.
Ah.
Ndiyo.
Sawa, basi vizuri, mimi na mazungumzo naye, nikimaliza ndo nitapita hapa kwa dada.
Sawa.
Haya. Mjomba.
Abe.
Mimi ngoja kwanza niende huku kwa bwana mkubwa. Mwambie mamako nitapita.
Sawa, karibu nyumbani.
Eh, mwambie mama anko amepita, amesema atarudi.
Sawa, ila usisahau maboga.
Maboga?
Kidogo, eh.
Hamna shida, nitakuletea mwanangu. Naona unapenda maboga tangia mtoto.
Eh. Haya bwana anko. Haya anko, karibu.
Haya, haya, asante.
Yaani sijui na furaha gani yani. Yaani hii furaha nilionao hivi nani anaweza kanielezea? Na mtoto akija yani nampakata, nampakata, afu nampa pu.
Dizo. Dizo. We Dizo. Amka basi, nimeshafika. Dizo. Eh, mbona unaogopa hivyo? Mbona unaogopa? Vipi?
Mbona umeingiaje humu ndani?
Nimekuja kawaida.
Kawaida kivipi wakati mimi mlango nimefunga na sijasikia kugonga, sijainuka kufungua mlango?
Usiwe na wasiwasi bwana. Mbona kuwa hivyo? Mbona kuwa hivyo wewe?
Usinisogelee.
Eh? Njoo bwana, sasa wewe uliniita afu unanikimbia.
Nataka kwanza uniambie nielewe umeingiaje humu ndani.
Mlango uliacha wazi.
Nimefunga mlango. Yaani mimi na akili nimefunga mlango wangu.
Sasa mimi nimeingiaje jamani? Mlango uliacha wazi. Hem, njoo bwana tuongee. Njoo bwana.
Njoo baby. Njoo nikuelekeze.
MZIWANDA.
Bwana tuongee bwana, si uje. Makubwa haya. Sasa cha chumba tena.
Twende twende kijana wangu, twende. Hebu ingia.
Mwenyekiti.
Eh.
Nimemwacha mimi huyo binti humu ndani.
Umemwacha humu ndani?
Humu ndani. Na alikuwa kakaa hapo kitandani.
Mbona simuoni huko? Eh?
Mwenyekiti, mimi nimemwacha humu ndani humu.
Utaingia tu hofu.
Hamna.
Sinaona hapa kitandani hamna mtu.
Mwenyekiti, twende nikalale kwako.
Ah ah.
Ah, twende nikalale kwako, mimi siwezi kulala humu ndani tena.
Usiogope.
Hamna mwenyekiti, siwezi kulala tena humu ndani mimi, twende tukalale kwako tu.
Hapana.
Humu ndani mimi silali.
Wewe lala tu, hamna shida yoyote. Wewe mwenyewe.
Mwenyekiti, mimi tu acha nikwambie ukweli.
Ndio. Eh.
Huyo binti ilikuwa ni saa 7 mchana. Nilikuwa natoka zangu kwenye shughuli zangu kule shambani.
Ya leo hii.
Leo nikapita, nikakutana naye barabarani, nikatoka kisimani.
Ndio. Sasa.
Mimi nikamtongoza, nilivyomtongoza akanikubalia, akaniambia hivi atakuja usiku hapa nyumbani, na mimi nikamwambia sawa. Nikamwambia sasa mimi nitaacha mlango wazi, akaniambia nisiuache mlango wazi.
Ndio.
Nifunge, akifika ataniamsha, atagonga niamke, nikamfungulie mlango.
Sawa sawa.
Sasa cha ajabu mimi nimelala zangu nashangaa tu mtu yupo ndani.